Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alamin wala aqibatu muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin. Allahumma salli ala Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya Mwenyezi Mungu wa Ta'ala na rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni kawaida kabla darasa hili letu kuanza, darasa pili lipitiao kwa Zoom na wa tuna kaida ku kila Mwenyezi Mungu amtizo, kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu atengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, deni asahilishie Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao. Na nina mtoto wangu yuko hospitali ambao atarajiwa kufanyiwa operation ya appendix. Huyu mtoto alikuwa ameenda kusoma, yuko nje. Tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie operation yake iende salama salimini insha Allahu Taala. Bado anasubiriwa daktari aje ndio afanyiwe hiyo operation. Kuanzia jana alikuwa anasumbuliwa, leo ndio imejulikana ni appendix, na utajua hali ya Yemen kule, shida, matatizo, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atamfanyia sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhambi, tufe hatuna dhulma, tufe hatuna deni, tufe tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Masala ya kumzungumzia maiti ilifikia mpaka kumkafini, na baada ya kumkafini tukazungumza ni kwenda kumswalia. Lazima ende aswaliwe, baada ya kuswaliwa ni kwenda kuzikwa. Kwa hiyo leo tutazungumzia swala ya maiti. Maiti ndio swala nyepesi sana kushinda swala zote, lakini kuna watu wengi hawajui namna ya kuswali swala maiti, lakini ndio swala nyepesi kushinda swala zote. Kwa nini? Kwa sababu swala ya maiti ina takbira nne. Takbira ya kwanza, takbira ya pili ni kumswali sallallahu alaihi wasallam. Ya mtume ni ile, lakini waweza kumswalia kwa yote maiti. Alokuwa akiomba bwana mtume sallallahu alaihi wasallam ni uzuri. Ikiwa huyu unaweza kuomba dua yote, muhimu ni uombe dua. Takbira ya nne haina lazima ya jambo, utaomba dua. Hii ni in short, kwa ufupi swala ya maiti, lakini tuielezee kwa urefu. Swala maiti huwa ni lazima ikiwa yule maiti ni Muislamu ambaye hakufa katika vita baina ya Waislamu na wasokuwa Waislamu kwa ajili ya Uislamu. Narudia tena, ni sharti vita viwe ni baina ya Waislamu na wasokuwa Waislamu kwa ajili ya Uislamu. Ama vita vikiwa ni Waislamu na wasokuwa Waislamu kwa ajili ya siasa, kwa ajili ya mipira, kwa ajili sijui mashindano ya majahazi, au huyu Muislamu, hapo hatujaruhusiwa. Sisi tumeruhusiwa kupigana vita, udhina lilladhina yuqatilunakum, udhina lilladhina Ile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitupa idhini tukiwa sisi twapigwa, qatilu alladhina yuqatilunakum, wapiganeni vita na wale ambao kwamba wao wawapiga nyinyi vita. Wale wanaowapiga nyinyi vita na nyinyi wapigeni wao vita. Umeona? Yani sisi tumeruhusiwa self defense, hatujaruhusiwa, hatujapewa idhini kuanza. Hatujaruhusiwa kuanza. Tumeruhusiwa self defense, tumeruhusiwa. Sasa ni sharti yule ambaye sio kwa Muislamu awe atakuwa amejitolea kuwakataza Waislamu kuperform mambo ya Kiislamu. Lakini lao anatupiga vita vya kisaikolojia, haturuhusiwi. Mathalan, mtu ameleta masatellite channel chafu, tusiangalie tu. Wameweka mashule wanasomesha watoto wetu vitu vibaya, tusiwapeleke. Wanawakosesha watoto wetu kuswali swala za faradhi, tusiwapeleke. Hatujalazimishwa. Lakini mtu amejitolea, hakuna ruhusa watu kuswali, hakuna ruhusa watu kufunga Ramadhani, hakuna watu kujifunika kichwa, hakuna watu kuvaa mabuibui. Hapo huyo amepinga jambo ambalo ni dharura katika Uislamu. Lakini la, yeye amekuja yuatangaza uchafu, si lazima tuufuate. Yeye amekuja yuatoa pesa watu wasishikamane na ibada, si lazima tuzipokee. Kwa hiyo sisi tumeruhusiwa self defense, tumeruhusiwa. Au mtu amekuja apinga sisi Waislamu kuperform mambo ya Kiislamu, hapo tuna haki ya kujitetea. Kadhalika kijana alozaliwa ambaye amekufa tumboni haswaliwi huyu, atastiriwa azikwe, haswaliwi. Mtoto yoyote aliokufa ndani ya tumbo haswaliwi, atastiriwa azikwe. Kadhalika ni haramu kumswalia maiti huyu ikiwa ni maiti alokufa katika vita baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwa ajili ya Uislamu. Huyu hafai, tukimswalia tutapata madhambi. Au mtoto alozaliwa amekufa tumboni ni haramu kumswalia. Mtoto akizaliwa amekufa ndani ya tumbo la mamake ni haramu kumswalia. Au kumswalia asokuwa Muislamu, twajua huyu si Muislamu, hatufai kumswalia. Hukumu ya tatu, swala ya janaiza huwa ni khilafu aula. Khilafu aula ni baina ya makruh na sunna, yani si uzuri mtu ushaswalia ukasema mimi nita kuswalia tena mara pili, si uzuri. Ukishakuswalia tosha. Sharti za kumswalia ni kama sharti za swala, zile sharti za swala zilokuwa 8: kuistiri tupu, kibla. Na hapa kuna sharti nyingine ni ya zaidi, usiwe mbele ya maiti. Hufai kuwa maiti wewe uko mbele ya maiti, maiti uko nyuma yako, yataki mbele yako. Na hapa muhimu nataka nielezee. Poleni, nitatoka katika mada kidogo, lakini nataka nielezee. Ni lazima watu fahamu. Msikiti wa mbele una unajua, alhukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Unapotoa hukumu ya kitu ni kwamba mwanzo lazima uwe na picture kamili kitu. Step by step. Tusiwe na haraka kuhukumu, wala usiwe na haraka siku hizi mtu badala ya yeye judgment moja, maneno gani unayozungumza, ushirikina huo, ushirikina gani? Kwa sababu ni wape azungumza masuala wazungumza msemo kwa responsible what talking about.
I am not responsible for what you understand. Na jukumu kwa kile ninachozungumza, lakini sina jukumu wewe umefahamu vipi. Ni wewe sasa uniulize, na hebu nifahamie. Mimi ni jukumu kwa kile ninachokizungumza. Mimi nitaulizwa, ulizungumzia kitu fulani, ulipendelea nini, ulikusudia nini, malengo yako yalikuwa nini? Lakini mimi si jukumu langu kwa kuwa wewe umefahamu, umenikoti makosa, umefahamu makosa, ni jukumu lako uje uniulize, ndivyo hivi shekhe ulivyopendelea, kama nastahiki kuitwa shekhe. Sasa twende step by step. Kaburi ni nini? Kaburi ni shimo lilotiwa ndani yake maiti, kwa sababu maiti akiwa hako amewekwa juu ya ardhi haambiwi kwa kaburini, mshati afukuliwe shimo kisha awekwe. Kwa hiyo shimo lolote ambalo kwamba ndani lina maiti laitwa kaburi. Shimo lolote, sawa lile kaburi liwe la Muislamu au lisiwe Muislamu, mtu akitiwa ndani ya shimo huambiwa hili ndio kaburi lake. Huyu maiti hapa tulivyosema kwamba katika sharti za swala ni hufai kuswali maiti akiwa nyuma yako, ni lazima maiti awe mbele yako. Saa ingine maiti huletwa misikiti mingine akawekwa ndani na watu wakawa kuna nyuma, bado kuna sehemu nyuma kuna watu wanaswali, haswa ikiwa maiti wa kuzikwa swala ya Ijumaa. Yule maiti anayeswaliwa swala ya Ijumaa mara nyingi atawekwa sehemu kuna watu nyuma wanaswali ya dhuhuri, hakuna atakaye kusema haifai kuswali ikiwa maiti uko mbele yako. Wao hukataza kaburi likiwa mbele. Cha kwanza hichi ajabu. Hebu angalieni Shibu, Masjidi Nur, kukiwa na maiti siku ya Ijumaa, utakuta maiti amewekwa ndani ya msikiti, kuna watu waswali nje ya msikiti nyuma ya ule maiti na hakuna anayelalamika. Na pengine wamejua wengi wale waliokuja wamekuja pengine kwa ajili ya ule maiti kuswali pale Ijumaa, na hakuna walalamikao wasema haifai kuswali nyuma ya maiti. Lakini yule yule maiti, twende step ya kwanza, tumeswali Ijumaa nyuma ya maiti. Pili, yule yule maiti tukitaka kuswali tutamweka mbele yetu sisi twaswali. Wajua hakuna tofauti ya kuswali swala ya maiti na swala ya faradhi. Lau kasema usalli salata lilmayiti lilmayiti Allahu akbar, ukiwa si lillahi taala haisihi ile swala, shati iwe lillahi taala, waswali lillahi taala, kumswalia maiti, lakini huswali kwa ajili ya wamswalia maiti kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hebu nifahamu ni vizuri hapa ibara yangu. Wewe mswalia maiti kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, maiti yuko mbele yako na wewe wamswalia yeye, na swala haina tatizo. Sasa huwa vipi maiti akitiwa kaburini na yuko nje ya msikiti, hako ndani ya msikiti, na mimi na swali ya dhuhuri, si swali swala ya maiti, swala ya dhuhuri kwa ajili ya Mungu, imekuwa mimi swala yangu haiswihi? Narudia tena, mimi niliswali maiti huyu mbele yangu, nikaswali katika swala yangu mimi namswalia huyu maiti, namswalia hii swala ni ya maiti kwa ajili ya Mungu, haina neno, si shirki ile. Lakini mimi naswali ya dhuhuri kwa ajili ya Mungu, sijamshirikisha maiti katika ile swala yangu, lakini tu maiti uko mbele yangu, kuna kaburi pale mbele, haiswi. Yani hebu use your mind, hebu tumia logic ndugu yangu. Mimi naswali swala, janaiza iko mbele yangu, maiti uko mbele yangu, mimi naswali Allahu akbar na maiti huyu. Hii swala naswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini namswalia huyu huyu maiti, namswalia huyu huyu maiti. Hii swala haina neno, hii swala yaswihi, hii swala haina problem, hii swala haina wasiwasi. Lakini mimi naswali adhuhuri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sijashirikisha kwenye nia yangu huyu maiti, imekuwa haifai nini mbele yangu kuna kaburi? Sasa tatizo la kaburi, tuje mbele, kuna kaburi. Ehe, ambaye hafai ni aliyoko safu ya kwanza au ya pili au ya tatu, kwa sababu lile kaburi haliko msikitini, liko nje ya msikiti. Sasa lile kaburi tupeni kipimo, liwe step ngapi baina ya kaburi na msikiti? Manake kama hapa Mombasa Misikiti mingi utakuta mbele yao yako makaburi yana distance tu baina kilomita 1, kilomita 2, kilomita 3, kilomita 4, lakini lazima mbele yake kuna makaburi ya watu wamezikwa, lakini yatafautiana. Mathalan Lamu, mji wa Lamu, hakuna msikiti haujaelekea kaburi. Tofauti ni kwamba kuna walioko wao na makaburi kilomita nusu kilomita 100, kuna mita 200, mita 300, lakini wote wako nyuma, kwa sababu kuna makaburi ya Mkomani. Mkomani iko mbele kushinda mji wa Lamu wote. Makaburi yaliyoko Wioni kule Domoni yako mbele ya mji wa Lamu wote. Sasa nips tupeni kwamba haifai mita ngapi kuwekwa na kaburi. Mkisema compound ya msikiti, hakuwezi ndani ya msikiti kujengwa kuzikwa maiti. Haifai ndani ya msikiti kuzikwa maiti. Ni maana ima kaburi lilikuja kabla msikiti ukajengwa msikiti, au kaburi lilizikwa nje ya msikiti, likiwa ni nje ya msikiti ni nje ya msikiti. Sasa tuseme kaburi na mtu amekaa hapa, kuna kaburi hapa, kuna kaburi na hapa kuna mtu amekaa humshirikisha Mwenyezi Mungu, au kuna nyumba ya isokuwa Muislamu humshirikisha Mwenyezi Mungu. Ovu ni lipi? Mimi naswali mbele ya msikiti, mbele ya msikiti tu kuna nyumba si ya Muislamu, wenyewe humshirikisha Mwenyezi Mungu. Yesu, Bwana Yesu, Mungu Yesu, Mungu Mariam, Mungu Yesu. Sasa kuswali mbele ya unamshirikisha Mwenyezi Mungu na kuswali kuna kaburi, hatumuisi ule kule ndani ana nini ana nini ana nini huko, kisha yuko chini hako juu. Sisi siku zote twaswali juu, kaburi liko chini, hatuhusu ule maiti. Kwa nini tuseme haifai? Kwa hiyo tuweni makini hapa tuliposema sharti ya kusihi swala ya janaiza, hufai kumtangulia ule maiti ikiwa yule wewe uko na yule maiti. Itakuja masala salatul ghaibi, wakati wa mswalia maiti na wewe uko eneo la maiti, hufai kuwa mbele ya maiti. Na hii swala ya janaiza yaweza kuanguka ule ulazima wake kwa kupatikana hata mtu mmoja tu akaswalia mwanamume, lakini itakuwa faradhi imetuangukia sote wengi ambao kwamba ni wanaume, hatutopata madhambi. Nguzo za hii swala maiti ni saba. Kwanza ni nia. Na nia kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam asema innamal a'malu binniyat. Na nia maana yake lengo lako, mimi namswalia huyu maiti, au namswalia anayemswalia imamu, au naswalia hii janeza, au namswalia fulani, umtaje jina pia haina neno. Yani kwa nia, kwa moyoni, si lazima utamke, kwa moyoni. Na ikiwa mathalan ni wengi, unasema tunawaswalia hawa, na si lazima kusema namswalia mwanamume au namswalia mwanamke. Namswalia maiti, maiti mwanamume ni maiti na mwanamke ni maiti. Mathalan kwa moyoni mimi nikasema usalli ala hadha almayit bas, na ni mwanamke, si lazima niseme hadhihi almayita. Maiti mwanamume ni maiti na mwanamke ni maiti. Ya pili, nguzo ya pili, lazima kupatikane takbira nne. Yani hizi takbira nne pamoja na takbiratul ihrami, manake Allahu akbar, hii ni takbira ya kwanza. Utasoma Fatiha, na hii hakuna dua istiftahi, hakuna Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira, hakuna Allahu akbar. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Takbira ya kwanza hii. Allahu akbar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, au Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Uzuri ulete dua, takbira, swala Ibrahimia yote Kwa urefu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala ali sayyidina Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala sayyidina Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid. Kiwa huipati hii swala ya mtume yote, kisha Allahu akbar. Hapa ni dua ya kumwombea maiti, utamwombea ule maiti. Waipata utaisoma Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wasi' mudkhalahu, kama tutakavyo kuileta. Hupati dua yote, omba hata kwa Kiswahili, lakini kwa moyoni. Mola msamehe, lakini kwa moyoni usiseme msamehe dhambi zake, mfutie makosa yake, mtakabalie mema yake, muinue daraja yake, muweke pamoja na wema, muweke pamoja na mitume, muweke pamoja. Basi wewe muombee mazuri, muombee mazuri, lengo ni kumuombea yule maiti. Kisha takbira ya nne, Allahu akbar. Ukitaka utasema Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna ba'dahu waghfir lana walahu, au utapiga salamu moja kwa moja, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. La hutaki kusema barakatuh pia ni sawa. Ukitaka utazidisha wabarakatuh, usipotaka huzidishi wabarakatuh. Sasa mtu akapiga tena ya tano, Allahu akbar, haina neno. Lakini lao imamu akaleta ya tano, sisi maamuma hatutoleta ya tano, tutamwacha yeye tu alete ya tano. Lakini imesahih katika Sahih Muslim, Mtume swalla sallam aliwahi kuswali swala ya janaiza akapiga takbira tano. Alqiyamu ala alqadiri, awezao kusimama kwenye swala ya janaiza lazima aswali kwa kusimama, asoweza ataswali kwa kukaa. Qiraatul Fatiha, ni lazima usome suratul Fatiha. Na suratul Fatiha katika swala ya janaiza ni uzuri, nisikilizeni kwa makini hapa, ni uzuri uisome baada ya takbira ya kwanza. Lakini lao hukuisoma baada ya takbira ya kwanza haina neno. Hukusoma baada ya takbira ya kwanza haina neno. Utasoma baada ya takbira ya pili, au utasoma baada ya takbira ya tatu, au utasoma baada ya takbira ya nne, haina neno. Itakulazimu usome Fatiha ukishakuwa umeianza. Mathalan, Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, lazima uendelee nayo sasa. Huna khiari, lazima uendelee nayo. Lakini mimi naweza kuanza Allahu akbar, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, endelea. Takbira ya pili, Allahu akbar, utaleta tena dua ya kumwombea maiti, kisha utamswalia mtume hapa. Takbira ya pili kumswalia mtume. Sharti nyingine, as-salatu ala nabii baada thania. Umeona kule hakusema baada al-ula, yajuzu, yafaa kuwa baada ya takbira ya kwanza suratul Fatiha, ama swala ya mtume haifai ila baada ya takbira ya pili, ndio mahala pake. Takbira ya pili, Allahu akbar, hapa ndio mahala pa kumswalia mtume swalla sallam. Na kama tulivyosema, uzuri ulete swala Ibrahimia iliyoisoma katika tashahudi, ile unaisoma katika atahiyatu ndio isome, na uchache wake Allahumma salli ala Muhammad, lakini ukizidisha Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad ni bora zaidi. Nguzo ya sita, addu'a limayiti ba'da thalitha. Hizi nguzo mbili zina sharuti baada yake. Takbira ya pili ni lazima umswalie mtume. Takbira ya tatu ni lazima uombe dua ule maiti, ndio mahala pake. Lao kama maiti dua katika takbira ya kwanza, utairudia tena katika takbira ya tatu. Ama takbira ya nne haina lazima. Takbira ya nne haina lazima, ukiomba ukipiga salamu haina lazima. Na sharti ni umuombee dua kwa ikhlasi, iwe kumuombea yule alokufa. Lau ukaombea wale waliokuwa hai itakuwa bado haijakubalika, kwa sababu lengo ni kumswalia, umuombee. Mtume swalla sallam asema fa akhlisu lahu dua, muombeeni dua kwa ikhlasi.
Tumuombee dua kwa ikhlasi. Dua iliyopokewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana. Allahumma man ahyaytahu minna fahihi ala alislam wa man tawaffaytahu minna fatawaffihi ala aliman au fatawaffahu ala aliman. Maana hii dua, Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina, e Mola msamehe alokuwa hai katika sisi na alokufa katika sisi msamehe. Washahidina wa ghaibina, na alohudhuria katika sisi na ambaye pia hayupo pia msamehe. Wasaghirina wa kabirina, na mkubwa wetu na mdogo wetu wasamehe pia, wakubwa wasamehe na wadogo wasamehe. Wadhakarina, na wanaume katika sisi wasamehe dhambi zao. Wa unthana, na wanawake pia wasamehe, yani tusamehe wanaume kwa wanawake utusamehe. Allahumma, e Mola, man ahyaitahu minna, ule utakaye kumuhuisha katika sisi, yani atakayekuwa bado atabaki kuwa hai, fahihi ala lislam, mwache awe hai katika Uislamu. Ni muhimu ukiishi uishi Muislamu, lakini ukifa muhimu ukifa ufe katika daraja kubwa zaidi ya kuwa wewe si Muislamu tu, ni mumin haswa. Waman tawaffaitahu minna fatawaffahu, na utakayemfisha katika sisi mfishe hali ya kuwa ana imani, si Muislamu tu, ni mumin haswa. Imani ni daraja kubwa zaidi kuliko Uislamu, na ndio wale Arabi mabadwi walisema, qalat al-arabu amanna, sisi ni waumini. Qul, wakaambiwa lam tu'minu, hamujakuwa na imani, walakin qulu aslamna, semeni ni waislamu tu. Walamma yadkhul al-iman fi qulubikum, imani haijaingia katika nyoyo zenu, sababu baadhi matendo yenu hayaoneshi kama mna imani kamili. Nyinyi mnaonesha tu ni Waislamu, mmekubali ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Kwa nini wewe kama una imani kamili wasengenya? Kwa nini kama una imani kamili wadharau wazazi, huheshimu wazazi, wawadhulumu wazazi, wakata kizazi, wagombana na huyu na huyu, wala mali ya watu dhulman, wala mali ya misikiti, wala mali ya mayatima, wala mali ya wajane, wala mali ya walimu, wala mali ya wanafunzi. Wachukua mali ya wakfu ukajifanyia utakavyo wewe. Kweli wewe una imani? Wala riba, wala rushwa. Hii ni dua ya kwanza iliyopokewa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dua nyingine, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu waghsilhu au waghassilhu, imma waaghsilhu au waghassilhu bilma'i wathalaji walbaradi wanaqihi min alkhataya kama yunaqqa athawbu alabyadu min ad-danas wa abdilhu daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahlihi wa zawjan khayran min zawjihi wa adkhilhu aljannata wa a'idhhu min adhabi alqabri wa fitnatihi wa min adhabi an-nar. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu wa li jami'il muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Nini maana hii dua? Allahumma ighfir lahu, e Mola msamehe huyu maiti madhambi yake, msamehe. Warhamhu, na umsikitikie, msamehe na umsikitikie. Na kawaida Mungu akikusamehe hukusikitikia, na akikusikitikia hukusamehe.
Hizi zitu ziwili mara nyingi huenda pamoja. Waafihi, muafu na balaa. Waafu anhu, msamehe na makosa. Muafa ni min albala, afu min aldhunubi wal khataya. Mungu akuafu na balaa, ili pengine atokee mtu kama wadaiwa akulipie, kama ulimkosea mtu akuombe msamaha, ende akamrai yule mtu. Maana kuna watu wengine wana kibri, mimi siombe msamaha, kwani yeye nani? Keti nao msamaha wako. Lakini akifa atajua umuhimu wa kwenda kuomba msamaha. Atajua kwa nini ilikuwa akiambiwa na mashehe, tafadhali fanya bidii uombe msamaha. Hapo ndipo atajua maana ya kuomba msamaha ni nini. Waafu anhu, na umsamehe na dhambi alozifanya. Wa akrim nuzulahu, na uyakirimu mashukio yake, yani ashuke mashukio yalikuwa mazuri. Rabbi anzilni munzalan mubarakan, Rabbi anzilni munzala, Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'alni min ladunka wanzilni munzalan mubarakan, mashukio yenye kubarikiwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema nuzulan min ghafurir rahim. Wa akrim nuzulahu, yakirimu mashukio yake, yani msemo atakapokushukia pakirimu, pawe ni pahala pazuri, pahala pa kuridhia, pahala pa kufurahisha. Wa wasi' mudkhalahu, kunjua ile sehemu atakayokwenda kuingia, ana ni kaburi, mkundulie ile kaburi lake. Wa aghsilhu, muoshe, msafishe, bilmai wa thalaji wal baradi, manake msafishe asafishike. Haya yote ni aina ya maji. Maji ni aina tatu. Kuna yanayoshuka ni maji kutoka mbinguni moja kwa moja, akishuka anashuka maji. Kuna mengine hushuka ni maji, akifika chini yakawa thalji, yakawa barafu. Kuna mengine ni baradi, hutoka barafu kutoka juu, yakifika chini yakawa ni maji. Na kila moja ina sifa yake na kila moja ina umuhimu wake. Kuna yanayotoka moja kwa moja ni maji. Kuna mengine hutoka ni barafu, ikifika chini ikawa ni maji. Kuna mengine hutoka ni maji, ikifika chini ikawa ni barafu. Sasa kuna ma wa thalj wal barad, yake muoshe aosheke. Na ukiosha na Mwenyezi Mungu huwi mchafu tena. Wanaqihi min alkhataya, msafishe kutokamana na madhambi. Ya salam. Kama yunaqqa thawbu al-abyad min ad-danas, kama nguo nyeupe inavyosafishwa kutokamana na uchafu. Angalia nguo watu walivyokuwa na hamu ya nguo nyeupe kuiweka kando na uchafu, wako na hamu kiasi gani? Sasa na wewe waomba huyu naye asafishwe na uchafu, asiwe na uchafu kabisa. Kama yunaqqa thawbu al-abyad min ad-danas wa abdilhu daran, mbadilishie nyumba khairan min darihi, nyumba ilikuwa bora kushinda ile alikuwa akikaa duniani. Hii ni dua sisi humuombea mtu. Je, atapata tukimwombea masala kama haya? Tutakuja kukuelezea inshallah, usiwe na haraka. Wa ahlan, na watu khairan min ahli, wapate watu wazuri huko kuliko watu waliokuwa nao hapa. Na hii ni dalili ya kuwa mtu akifa kuna watu wanaenda kupambana nao. Mtu akifa kuna watu wanaenda kupambana nao. Sasa sisi tunaomba akapambana na watu wazuri. Na bila shaka ikiwa ulikuwa umeishi maisha ya wale waliofanana nao barzakh, unajua hapa duniani kila mtu huishi maisha ya kuna watu tayari wametangulia kule akhera. Wewe ukiishi maisha ya kifirauni ya kunyanyasa watu, kuwa dikteta kwa watu, kuwapokonya watu, kuwadhulumu watu, kuwanyanyasa watu, utakwenda khalas.
Utakwenda kukutana na Firauni? Ukiishi wewe hapa kuwasaidia watu, kuwaongoza watu, kuwa mpole na watu, kuwapenda watu, kuwa ni msaada kwa watu, kuwa ni kiungo muhimu kwa watu, kujipendekeza kwa watu, kuwaondolea matatizo watu, kuwaondolea shida watu, kuwafurahisha watu, kuwaondolea huzuni watu. Utakwenda kupambana na kazi ya utakwenda kupambana na mitume na wale wafuasi wa mitume. Maana kazi yao ni hiyo tu, walikuwa kusaidia watu tu. Kwa sababu Mtume swalla sallam atuambia ahabbu nasi ila Allahi anfa'uhum linnas, watu wanaopendwa zaidi na Mwenyezi Mungu ni wale wanaosaidia watu zaidi. Angalia wewe nafasi yako katika kusaidia watu ni gani? Ikiwa anayependwa kwa Mwenyezi Mungu ni yule ambaye kwamba yeye husaidia watu sana, na anayechukiwa kwa Mwenyezi Mungu ni yule ambaye kwamba yeye huwanyanyasa sana watu. Angalia baina unaowasaidia na unaonyanyasa, wengi ni wapi? Jichukulie kipimo. Ukijiona wengi ndio wewe wawasaidia, au wewe kila mtu amsaidia, jua wewe ni kipenzi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas wa man kana inda nnasi anfa'a fahuwa inda Allahi arfa. Kadri ya wewe kunufaisha watu ndio kadri ya wewe kupata daraja kwa Mola wako. Ukitaka kujua daraja yako ni kiasi gani kwa Mola wako, angalia manufaa yako ni kiasi gani kwa waja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ahlan, na familia na watu, khairan min ahli, kuliko hawa jamaa waliokuwa nao hapa. Bila shaka mimi babangu ni fulani bin fulani bin fulani bin fulani bin fulani. Ikiwa wewe uliishi maisha walokuwa waishi wazazi wako katika uzuri, utakwenda kukutana nao. Ikiwa hukuishi, hukutani na wao. Na hii yasadikisha hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipomwambia Sayyidatina Fatima, ama tardhaina, huridhiki wewe kwamba wewe utakuwa ndio awwalu nasi bi luhuqan, ndio mtu wa kwanza katika familia yangu kukutana na mimi. Hakuna katika familia ya kwanza atakayekutana na mimi baada ya kufa ila ni wewe, wewe ndio wa kwanza. Likamfurahisha sana Sayyidatuna Fatima kwa akifa atapambana na babake, bakhti yake. Na sisi ya Rab, ya Rab tujalie tukifa utuweke pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, kama kuna kitu mtu afaa kukitamani ni atamani akifa awe na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama kuna kitu jamani, ndugu zangu, kama kuna kitu twafaa tukitamani, twafaa tukiombe, twafaa tukiweke mbele ya macho yetu, ni kutamani tukifa tuwe na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hichi ni kitu very important, ni kitu muhimu sana, tutakiwa tukitamani kwa wingi sana. Wa zawjan khairan min zawji, mbadilishie. Kama ni mume mbadilishie mke bora kushinda huyo aliyokuwa naye, na kama ni mke mbadilishie apate mume bora kuliko huyu mume aliokuwa naye. Kama alokufa ni mke, kama alokufa ni mke, mbadilishie apate mume bora kushinda huyo aliokuwa naye. Na hili ni kinaya, haimaanishi anayekufa tayari amepewa mke. Sasa mtu ameishi na mke wake vizuri, manake mpaka akasema mimi siwezi kupata mke kama huyu, amekufa. Sasa mimi kweli nimuombe mke wangu apate mume zaidi? Ukiomba vile, ikiwa wewe ndo mume bora, Mungu atakujalia, atakuongoza uwe mume bora ili uende ukaishi uzuri na ule mkeo. Lakini ndugu zangu, wateni niwaambie ukweli wa mambo. Wengi wanaoishi mume na mke hapa duniani hawatakwenda kuishi mume na mke kesho akhera. Kwa nini? Kwa sababu hawaishi maisha ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haswa wanaume. Na sisi wanaume tuna mtihani mmoja mkubwa sana. Elewa wewe mume Kosa lolote la mkeo litakukosti wewe, lakini wewe mke tukua bishara, kosa lolote la mumeo halikukosti wewe. Yani mume wako mlevi, mume wako mzinzi, halikuingizi katika matatizo. Lakini mume ajua mke wake mzinzi, mke wake hakutulia, mke wake hajistiri, mke wake hana, yani mke wake hana sitara. Kila mwanamume kwake ni friendly. Mke wako ni rafiki ya wanaume, kila aina wanaume marafiki zake. Jua litakukosti. Sema mimi mke wangu famous sana, anajulikana sana. Hey, itakukosti we mume. Lakini mke haimkosti mume wake kuwa famous au mume wake salala hapitwi. Ha. Kwa sababu mume si jukumu la mke, lakini mke ni jukumu la mume. Waadkhilhu aljannata, haya yote tunaomba mwisho mtie peponi. Waidhhu min adhabi alqabri wa fitnatihi, mwepushe na adhabu ya kaburi, mwepushe na fitna ya kaburi. Yani kaburini asipate balaa yoyote. Wa min adhabi nar, na umwepushe na adhabu ya motoni. Nafikiri mimi nimeelezea katika dua tunaosoma katika swala, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabr wa min adhabi jahannam au min adhabi an-nar wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal. Nimeielezea kwa uzuri, kwa utafsiri. Fuatilia zile darasa zangu za mchana, utapata tafsiri fitna iliyokusudiwa ni nini na ni nini maana ya fitna. Allahumma la tahrimna, e Mola usitukoseshe. Nini? Wataka nini nyinyi msikoseshe nini? Ajrahu. Angalia, ajrahu, ajri ya huyu maiti. Sasa wewe maiti hanufaishi, mbona wataka ajiri yake? Wala taftinna, usitufitini. Yani sisi tusifitinike, sisi tusitete, sisi tusikatane, sisi tusikosane, sisi tusitengane. Baada ya kufa huyu maiti, maiti hanufaishi, hadhuru. Kwa nini wewe wajilinda akifa yeye nyinyi msikatane? Leo ni wangapi walikuwa waheshimiana, walikuwa wapendana, walikuwa wasikitikiana, walikuwa wakiulizana, walikuwa wakisaidiana, walikuwa wakipeana, walikuwa wakinasihiana, walikuwa kitu kimoya, walikuwa jambo lao ni moja. Walipokuwa wazazi hai, walipokufa wamekuwa mbange mbange, hisun, yani wamekuwa kama maji na mafuta, hayapambani, huyu kivyake na huyu kivyake, wamekatana katana katana katana, na sallallahu salama wa alafi. Hawa ni wanafiki kwa sababu walikimfurahisha wakiwafurahisha wazazi macho yao. Mukishikana wakati wa uhai wa wazazi wenu, mwamfurahisha mzazi macho yake, lakini mukishikana wakati wazazi wenu wamekufa, mwawafurahisha nyoyo za wazazi. Elewa, hakuna mzazi ambaye hajui situation ya watoto wake. Wanapata ripoti, wanapata resulti, tunaishi vipi baada ya kufa mzazi wetu, tunaamiliana vipi baada ya kuondoka mzazi wetu. Ni afadhali, sisemi ni bora ha, lakini hai jambo watu wamekosana na wazazi wako hai, lakini wapatane wazazi wakifa. Lakini watoto wabaya ni wale wanaokosana baada ya kufa wazazi. Hawa ni watoto wabaya sana. Hawa hawawapendi wazazi wao, hawa hawasikitikii wazazi wao.
Na kuomba ndugu yangu, kwa ajili ya sikitiko la mzazi wako alofariki, usikosane na ndugu yako, usitete na ndugu yako, kuwa mjinga, kuwa mnyonge, kuwa mpole kwa ajili ya kumsikitikia mzazi wako. Hutokosa kitu kwa Mungu. Acha uitwe mjinga, acha uitwe pumbavu, acha uitwe bwege, acha uitwe jina lolote, lakini kwa mzazi wako uitwe ni bar. Wabarran biwalidayhi au wabarran biwalidayya walam yaj'alni jabbaran shaqiya. Lau ungejua umuhimu wa birrul walidaini baada ya kuondoka, ungeridhia upewe majina yoyote, ungeridhia uitwe upewe sifa yoyote, lakini kwa mzazi wako ni qurrata ain, ni kituzo cha mato. Ndugu yangu, usimnyanyase ndugu yako baada ya kuondoka mzazi wako. Usimkate ndugu yako. Kuna watu husema ngoja mzazi aondoke, mtanitambua. Huwaoneshi wale ndugu zako, huwaumizi ndugu zako, wamuumiza mzazi wako, wamnyanyasa mzazi wako, wamdhulumu mzazi wako, wamkera mzazi wako, wamtafashi mzazi wako, wamdistabu mzazi wako. Wazazi hawaoni raha kuona watoto wamekosana. Wazazi hawaoni raha kuona watoto wamekatana. Wazazi hawaoni raha kuona watoto hawakushikana. Wazazi hawaoni raha kuona watoto hawasaidiani. Shikamana na ndugu zako, kubali lolote litakalokuwa, rahmatan biwalidayka, kwa ajili tu kuwaheshimu ndugu zako. Naelewa, elewa, hakuna alochagua kuwa ndugu, ni chaguo la Mungu. Je, alokuchagulia Mungu ni bora au atakalokuchagulia shetani? Manake shetani hukwambia huyo hakufaa, hakuelekea kuwa ndugu yako, huyo hakustahiki kuwa mtoto wako, huyo hakustahiki kuwa babako. Haya ni maneno ya kumtoa Mungu kombo. Hakuna alopanga mimi babangu awe fulani, hakuna alopanga mimi ndugu yangu awe fulani, alopanga ni Allah. Itakuwa ni mrongo wewe ukiwa wasoma uradhi ukasema radhina billahi rabba wa bilislami dina bi Muhammadin nabiyya, tena wasoma kwa mahadhi na kwa sauti. Mrongo, mrongo, mrongo. Mbona Mungu amekuchagulia wazazi huwapendi? Mbona Mungu amekuchagulia wazazi huwaheshimu? Mbona Mungu amekuchagulia wazazi huwathamini? Mbona Mungu amekuchagulia wazazi huwatambui? Mbona Mungu amekuchagulia wazazi huwaenzi? Radhina billahi rabba, meridhia kwamba Allah ndio Rabbi. Mrongo. Mbona ndugu yako wamkanusha? Mbona ndugu yako wamkata? Kata kosa, usikate undugu. Kata tatizo, usikate undugu. Aloupanga ule undugu ndio ikawa kukata kizazi. Mwenyezi Mungu asema man wasalaki wasaltuhu wa man qata'aki qata'tuhu, anayekuunga na mimi namuunga, anayekukata na mimi namkata, kwa sababu mimi ndo nilomchagulia, mimi ndo nilompangilia, mimi ndo nilomprogramia programu iende hivi, azaliwe yeye na ndugu wawili wa kike au yeye na ndugu wawili wa kiume. Sema mimi sina haja nao ndugu kama hawa, fadhali niishi nijue mimi sina ndugu. Huko ni kumwambia Mwenyezi Mungu, umekosea wewe Mungu, umenidhulumu wewe Mungu, umeninyanyasa wewe Mwenyezi Mungu. Mungu atuhifadhi, Mungu atuhifadhi. Tuheshimu vizazi, tuviheshimu vizazi sana sana sana. Sasa pale tunaposema Allahumma la tahrimna ajrahu, usitukoseshe thawabu za huyu. Wengine wasema ni thawabu ya dua, lakini ni huyu. Wala taftinna ba'dahu, kwa sababu dalili ni hiyo. Hakuna fitna baada ya dua. Dua haina fitna baada ya kufa yeye. Waghfir lana walahu, umeona? Si dua, tusamehe sisi, msamehe na yeye.
Fitna baada ya kufa, ni wangapi wamekosana? Kuna watu wakifa watu hushikana, kuna na watu wakifa ndio watu hukatana. Waghfir lana walahu walijamii lmuslimina, tusamehe sisi, umsamehe na yeye na Waislamu wote, birahmatika ya arhamar rahimin, kwa rehema zako e mwingi wa mwenye kurehemu. Mwenyezi Mungu aturahamu. Bado dua yaendelea, lakini insha Allah wiki ijayo tutaendelea kwa makini. Hizi ni dua, ni muhimu sana tuzisome. Sijui kama kutakuwa na suala kwa leo au kuna suala TikTok hapo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.